Elimu ya Kikristo. Siku hii ina malengo makubwa. La kwanza ni kuleta uelewa juu ya elimu ya Kikristo, hususan kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo usiondoke hujafahamu elimu ya kanisa hili ni ipi. Tunaposema elimu ya Kikristo ni ipi, usiondoke bila kufahamu leo. La pili, kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa likifanya nini na elimu hii? Kwa hiyo utapata kidogo tu historia kidogo katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Wengi wanaweza kawa wana umri mkubwa tangu wameingia ndani ya kanisa hili, na wengine huenda wakawa wana miaka michache tangu wamekuwa waumini katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini sichukulii kwamba wote wenye umri mkubwa wanaelewa, na kwa sababu hiyo elimu ni endelevu na tunahitaji kuweza kukumbushana hata yeye ambaye alikuwa anafahamu. Katika kitabu cha Luka Injili sura ya 10 na ule mstari wa 25 hadi 28, katika utangulizi wake, introduction. Luka 10 mstari wa 25 hadi 28. Elimu ya Kikristo. Soma
Luka 10 mstari wa 28. Akamwambia,
mstari wa 25 hadi 28.
natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu,
Mwana sheria mmoja alitaka kumjaribu Yesu.
akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Alisemaje? Ndio. Alisimama. Huyo ni mwanasheria huyo, anauliza swali, afanye nini apate kurithi uzima wa milele?
Alitaka kumjaribu Yesu. Akisema, Alisemaje? Mwalimu. Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
Ndio. Wewe unasomaje katika Torati?
Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Aha.
Akamwambia,
Yesu akamwambia,
umejibu vema,
natoa majibu sahihi
fanya hivi nawe utaishi.
na utaishi. Hayo mafungu yanaendelea. Biblia inasema kwa kutaka kujionesha mwenye haki akatoa hoja. Mafungu yanaendelea. Tukio hili limetajwa na Mathayo ameliandika, Marko ameliandika, Luka ameliandika. Mwanzoni unaweza ukaona kama anaelewa vizuri mwanasheria huyu, lakini kile kilichoendelea baadaye, baada ya mazungumzo haya, ndio yanaonesha ya kwamba haelewi. Swali langu linabaki tu la msingi, huyu ni mwanasheria. Ninahitaji tu kuanza somo hili kwa kutumia kielelezo cha mwanasheria, a lawyer. Mwanasheria kwa mfano Tanzania inamchukua miaka mingapi kupata elimu? Kaweka tu mfano hapo. Anasoma shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la ngapi watoto? La saba, primary school. Alafu anaingia elimu ya sekondari darasa la ngapi mpaka la ngapi? Miaka mingapi? Form 1 mwaka, form 2 wa pili, form 3, mbona msemi watoto? Form 3, form 4, form 5, form 6. Miaka mingapi nimeandika? 6. Sasa anaingia chuo. Nimeweka kidogo swali hapo kwa sababu baadaye anatoka hapo anachukua sheria hapo anaingia School of Law. Kwa hiyo nimeweka tu kama question mark, anaenda miaka mingapi? Wao wanafahamu.
Ukiona miaka 4 jumlisha jumlisha. Kwa hiyo nimeweka tu kidogo hapa ili aanze shule mpaka awe lawyer. Miaka ya kidogo ya chini ni 17. Kumbe tunatumia miaka mingi sana shule. Ninyi mmeshapunguza. Mmebakiza mingapi? Mje muulize wazazi mmebakiza mingapi? Huyu ni mwanasheria huyu. A lawyer. Lakini bahati mbaya, pamoja na hiyo sheria aliyokuwa nayo ya sheria, mwanasheria huyo professional kabisa, lakini hajui, kwa maelezo ambayo baadaye Yesu alizungumza naye huko chini, akaonekana hajui. Huu nautumia kama utangulizi tu wa tofauti ya Christian education halafu na ile tunayoipata katika ile civic one ama sema ya kijamii tunayoipata au tunayoweza kuipata serikali inayoitoa, atafanya 1 2 3, lakini atakosa hii inayoitwa Christian education. Kwa hiyo miaka 17 kwa uchache yuko shule. Shuleni tunatazamia anaweza, yani shule huyo kama akiwa ni mtu huyo shule, tukimfanya awe mtu basi tunamuona shule anaenda kutoa yafuatayo kama bomba linalotoa maji una kinga. Kwa hiyo huyo ni mwanafunzi huyo, huyo ndio wewe na ndio mimi. Huyo mwanafunzi akikutana na shule, tunatazamia akitoka atoke kichwa kikiwa kimesheheni. Unaona kichwa chake huyo mwanafunzi kimeongezeka maarifa, ana mafurushi ameongeza akili. Hiyo ndio maana ya shule. Anaingia kichwa kikiwa kidogo, anatoka kiwe namna gani? Kikubwa. Wangapi wako na darasa la pili hapa? Nyosha mkono. Kichwa kimeshakuwa kikubwa? Bado si mpaka graduation. Graduation mtakapohitimu darasa la 7, hapo kichwa kimeshakuwa kikubwa, si ndio? Maana mmeshajua ramani, mmeshajua mkoa unaweza ukafanya hiki, unafahamu usafi hiki na kile. Kichwa kinaongezeka, sio ukubwa wake, ila maarifa yanaongezeka. Maarifa yanafanyaje? Ndivyo yanavyotakiwa. Kwa hiyo graduation tunatazamia mtu akihitimu elimu ya hapa duniani kichwa kiwe kimeongezeka mambo, maarifa yameongezeka kwenye kichwa, ndio maana yake. Lakini cha ajabu baada ya miaka 5 kichwa kimefanyaje hapo mtoto? Kimepungua. Sasa wazazi msiniambie vya kwenu vimepungua au namna gani, ila kuna uwezekano wa kichwa kupungua. Baada ya miaka 5 kichwa kimepungua. Baada ya miaka 40 kichwa kimekuwa kidogo zaidi. Sasa hapa ndipo hoja katika utangulizi huu. Nini kinapunguza badala ya kuongezeka hapo? Kwa hiyo tunatoka shule kichwa kimeongezeka, miaka inavyoenda kinapungua, inaendelea kupungua. Na wewe ukikaa pia usipoangalia, kuna baadhi ya vitu ulipotoka chuo ulikuwa unavyo vizuri sana, lakini unaweza ukashangaa miaka inavyoenda mambo yanapungua kwenye database. Mwisho ukisikia kuna gravitational force unasema gravitational force, lakini sasa ina operate vipi? Hauelewi. Ndio hivyo sasa. Ndio maana wengine wanaita kuna refresher course, wanarudi tena wanapata angalau course ya kurudisha vitu fulani, lakini ile mara nyingi inalenga aina fulani. Kwa hiyo kama ni waajiriwa aina fulani, iwarudishe vitu fulani na kuongezea vitu vingine vipya. Kama wanavyosema wateknolojia, wanasema wana update app device wanafanya updation ya application. Kwa hiyo wanaongezea ili akumbuke, ama wanaongezea maarifa ya vitu vingine vipya namna ya kuvitumia.
Lakini hivyo ndivyo inavyokuwa. Hiyo ndiyo inavyotokea katika elimu yetu. Kwa hiyo mtu anaenda baada ya miaka 5 anakuwa hivyo miaka. Sisi tunataka ila ambayo mtu akitoka shule ana kichwa kimeongezeka. Baada ya miaka 5 na kichwa kimeongezeka. Baada ya miaka 40 kichwa kimefanyaje? Hii ndio maana ya elimu ya Kikristo. Na nitakuja kidogo hapa kwenye facts. Kidogo tuweze kuelewa kitu fulani hapa. Hii ina kitu kipya cha ziada kipi? Christian education ina nini? Kama ile ya kawaida inapungua kila miaka ikienda, hii yenyewe kila miaka ikienda inaongezeka. Ina nini hii Christian education? Na naomba msikilize ndugu zangu, hii ni ukweli ambao tunaenda kuona katika neno la Bwana. Ukipata elimu ya Kikristo na ukaendelea kuwa mwaminifu kwa elimu hiyo, kichwa kitakuwa kinaongezeka kila miaka inavyoenda. Kwa sababu ya muda wangu, ngoja nisogee mbele kidogo. Kwanza niangalie nini maana ya elimu ya Kikristo. Nini maana ya elimu ya Kikristo? Elimu ya Kikristo katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, ukurasa wa 250. Elimu ni nini? Makusudi ya juu ya elimu sio tu kutoa maarifa, sio tu kucommunicate knowledge. Angalia vizuri nini maana ya elimu hasa ni nini, lakini ni kuweka nguvu, ongezea nguvu katika kupitia kukutana akili na akili, ama nia na nia, roho na roho, contact of the mind with mind, soul with soul. Hii lugha unaweza ukawa usijue ni nini, kwa sababu hii ni nini anayoeleza? It is only life that can beget life. Ni uhai tu unaoweza kuleta uhai. Nasikiliza vizuri, kwa nini elimu ambayo sio ya Kikristo hiyo sio mind inayoweza to reignite the mind. Hiyo ya dunia haiwezi kuwasha nuru, haiwezi kuimpart life, haiwezi toa maarifa, uhai haiwezi. Ni yule tu mwenye uhai ndiye anayeweza kuleta uhai. So secular education huwezi kuipata. Ningepata muda zaidi ningezungumzia kwa nini kwenye hiyo mind ulio nayo mimi na wewe, nilikuwa nafuatilia vile watu wanavyo define mind. Na wafuatilia wana psychology, kwa sababu psychology the study of mind, kujifunza juu ya akili, the mind, ambao wanasema ndio the seat of a person, ndio kiti cha enzi cha mwanadamu. Wanaoidefine psychologist wanaieleza mind ni nini, lakini hawajui kuna mwenyewe aliyeiweka hiyo. Hii inamaanisha nini? Kuna vitu fulani tofauti. Mwanadamu ana study ya akili, lakini namna inavyo operate ni huyu tu ndiye anayeweza kuifanya iweze kuwa hai, isipokuwa yeye tu. Kama hayupo, baada ya miaka 5 ya graduation uwezo unapungua, miaka 40 uwezo unapungua. Na tunavyoeleza hivyo, kadri miaka inavyoenda ndivyo inavyopungua. Lakini yule ambaye ana elimu ya kweli, elimu ya Kikristo, kadri miaka inavyoenda ndivyo uwezo wake unaongezeka. Na wako watu kadhaa katika maandiko matakatifu walizeeka, lakini elimu waliokuwa nayo. Ndio maana unaposikia Biblia inasema anaandikia ninyi kina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo, kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14 na kuendelea 12 hadi 14. Nawaandikia ninyi wakina baba, anazungumzia wazazi, kwa sababu wao wamemjua yeye aliye tangu mwanzo. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya elimu, sio tu kuimpart knowledge, sio tu kucommunicate knowledge, lakini lazima iweke vigor, hiyo nguvu, energy kwenye nguvu ya inayoweza kuleta akili ya mwanadamu. Kwa hiyo akutana mind with mind, akili na akili.
Ndio unaona ile kwenye wa Filipi anaposema Filipi 2 mstari wa 5, iweni na nia hii, let this mind be in you. Iweni na nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, which was with Jesus, it was in Jesus Christ. The mind of Christ, akili ya Kristo ndiye tu anayeweza kuleta uhai. Sasa kwenye kitabu cha Education, wote waandishi wa vitabu hivi ni moja, Ellen G. White. Education ukurasa wa 13 anatupatia definition ya karibu sana. Angalia tafsiri yake anayoieleza. Anaeleza elimu. Elimu ni ile inayoleta maendeleo yanayowiana katika mambo yafuatayo, katika nguvu hizi tatu: kimwili, kiakili na kiroho. Sikiliza definition ya kimbingu. Na tutakuja kuangalia ikikosekana spiritual power, ikikosekana elimu inayogusa nguvu ya kiroho, kwa nini akili itazidi kupungua baada ya graduation? Na ndiyo maana Wakristo wote ambao wanamwamini Kristo, kama tutaishi elimu hii, tutakuwa na msaada sana kwa wanadamu wenzetu, kwa sababu hiyo the principle of diminishing return, ile kanuni inayopungua, sisi kwetu haita apply, haitakuwa na matumizi. Kwa nini? Kwa nini iko vile? Anaeleza elimu ni ile iliyo na mwendelezo, ukuaji wa nguvu hizi tatu: kimwili, kiakili na kiroho. It prepares the student for the joy of service. Inamwandaa mwanafunzi kutoa huduma akiwa mwenye furaha katika ulimwengu huu na katika furaha ya hali kuu ya juu zaidi iliyopana katika huduma yake katika ulimwengu unaokuja. Sifa ya hii elimu ni kwamba inamfanya mwanafunzi akitoka chuo anakuwa anayetoa huduma lakini kwa furaha. Ikiwa wewe umeajiriwa serikalini, umeajiriwa kwenye shirika au mtu binafsi, umefanya kazi yako, umejiajiri mahala na upati uzoefu wa hii huduma yenye furaha, you are not experiencing this joy. Kwa nini upati furaha na unafanya kazi kwa kazini? Wakikupigia simu huwezi kurespondi vizuri, lakini ndio wateja wakifika ofisini unaona wanakusumbua. Lakini si ndio maana huko ofisini ili hawa wanaokuja uwahudumie? Kwa nini unachoka nao? Alafu wakati huo tutasema tutakuwa na furaha pana na huduma pana zaidi siku mbingu mpya na nchi mpya atakapokuwepo. Asema no, kwa sababu mtu yeyote aliye na Christian education atakuwa joyous in service, mwenye furaha katika huduma hapa duniani na mbingu mpya na nchi mpya. Na hiyo furaha anaipata tu ikiwa inagusa hiyo elimu aliyonayo, inagusa mwili, inagusa akili, inagusa moyo, hali yake ya kiroho. Hivyo basi, nielezee kidogo hii principle of diminishing return. Ielezee hii kanuni ambayo kwa nini anatoka chuo na anarudi. Hii sio hii ninarejea tu kwa ile ambayo kwenye watu wa education huenda wameisoma hii. Hii iko kwenye dunia hii kabisa, ni upande wa elimu kabisa duniani. Principle of diminishing return. Hii iko hivi. Kama hiyo sio H, nitaka kuandika M, mahindi. Kama unalima mahindi halafu unaweka mbolea, mwanzoni miaka unalima mwaka huu unaweka mbolea, mwaka kesho unaweka mbolea tena, mwaka kesho kutwa unaweka mbolea tena. Sikiliza hiyo kanuni ya diminishing return, sikiliza vizuri. Utavuna mwaka mwingine, utavuna ama msimu mwingine utavuna. Hii kanuni iko hivi, utashangaa baada ya muda kiwango cha mazao yanapungua. Hii ndio principle of diminishing return. Iweke tu hivyo, utaenda kufuatilia, utaiona inavyofanya kazi, kwa sababu iko wazi nini kinafanya hivyo. Ndio maana mtu anatoka chuo kwa sababu hajui principle ina apply, anaanza kudiminish.
Naanza kupungua kadri miaka inavyoenda. Mwisho atabaki tu na mahesabu ya matonge mangapi anakula. Na usipoangalia hata unaweza usikumbuke. Kwa hivyo kwenye inafanya kazi namna hii. Kwenye nguvu ya kiakili, unaposhughulikia mafunzo yanayolenga kimwili, physical vigor ama power, utakutana na principle hiyo hiyo. Ukichochea elimu inayojenga ustawi wa mwili pekee, hautaruka hiyo principle of diminishing return. Baada ya muda utaona grafu ya mwili inashuka, kwa sababu Mungu hajaumba mwili ukiulisha na kuhudumia alafu ukasonga mbele. Hata kama utaniambia utakuwa unaenda gym, hamna. Hilo kanuni haijuiga gym. Na gym ni sehemu ndogo sana ya mwili inayo, kwa sababu iko upande wa exercise, mazoezi. Lakini unapozungumzia mwili ni zaidi ya mazoezi. Inachukua vitu vingi vinavyofanya mwili uwe na afya, viungo vyake, nafsi zake, mishipa yake, misuli, mifupa, viungo, kila kitu. Kwa hiyo mtu anayeleta elimu inayotia moyo tu mwili wake, baadaye utafanya vizuri mwili, utaendelea kama mavuno ya mahindi, maana unaweka mbolea ya kimwili, mbolea ya kimwili, mbolea ya kimwili, kwa maana ya mbolea kwamba elimu, maarifa yanayohusu mwili wa mwanadamu, maarifa unaongeza. Baada ya muda utaona grafu inashuka, kwa sababu principle of diminishing return. Kwa nini? Ukishughulikia akili pekee ukawa unatafuta kuleta intelligence, sababu tunaposhughulikia mwili tunatafuta physical power. Mwili uwe na nguvu, uoperate, moyo usukume damu, maini yafanye kazi yake, detoxification. Tunapozungumzia juu ya mapafu yafanye gaseous exchange, hewa inaingia inatoka, hii inaingia inatumika. Ukizungumzia mfumo wote wa chakula, hiyo ndio mwili. Unatafuta viungo vyote viwe na nguvu, lakini ukishughulikia akili, maana yake unalenga kwenye intelligence. Sasa kwenye intelligence utapakua vitu, utapakua vitu utavipata, lakini usisahau principle of diminishing return. Baada ya muda hicho kinachoitwa hiyo software yako ita diminish. Itafanana kama ingelikuwa ni external, unaambiwa kwamba unaambiwa imeshafikia mahala haiwezi kuabsorb, haiwezi kupokea tena. Kwa hiyo watasema waformat ama wafanyeje. Kwenye intelligence itashuka, miaka itaenda itashuka intelligence. Na hii inaieleza tu kwa wazi wale wazazi wanaomeja kwenye intelligence, nisikilize vizuri, wanapochagua shule za watoto wao, meja kwao ni intelligence, watakutana na hiyo principle of diminishing return kwa watoto wao miaka inayokuja. Kwa hiyo mental training ndiyo iko juu, na serikali ya Tanzania baadaye wakagundua siku hizi hawatoi shule ya kwanza kiwilaya, shule ya kwanza kimkoa. Wamegundua wanawasaidia watu biashara. Kwa hiyo mwaka huu watu wameshangaa, ya kwanza kiwilaya niko wapi? Ya kwanza kimkoa, ya kwanza kitaifa. Wamesema hamna, hatufanyi kazi ya matangazo ya watu wengine. Na sasa wazazi wengi tukiwemo na sisi wa Adventista huwa ndio tunakodolea macho kwanza kabisa upande wa intelligence. Kwa hiyo nataka kuangalia wote division 1 wote. Sasa ikiwa na umeenda umesomea hii Australia hii, na mzazi anajisikia fahari sana. Punguza mwendo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Niko bado ninaelezea madhara ya upande huo wote. Kwa hiyo grafu itapaa, baadaye itashuka. Niwaambie kwa nini inashuka? Anasema ni kwa sababu hakuna lolote. Kwa sababu wanaochukua rushwa grafu imeshuka. Wanaojiua grafu imeshuka. Leo nchi hii na dunia nzima inatia moyo jamii kuwaepusha na magonjwa ya akili. Na wengi wanaozungumziwa wagonjwa wa akili sio wasiovaa nguo. Ni wale ambao wana miji, wana watoto, lakini hawako vizuri kwenye akili. Na hao wanaotajwa, hao wanaoongozwa kuwa na shida ya kiakili ni wale waliosoma. Unanisikia vizuri? Kwani wenye matatizo ya akili wengi ni nani? Watu wa Mungu. Ninyi wao hivyo wao mnaangalia ni akina nani? Ni wale wale waliotoka, walio graduate. Sasa ndio maana ujue principle diminishing never apply. Ila sisi tunashukuru bado hatujaingia kwenye orodha ile. Graduate lakini wamesoma. Na hiyo ndio shida. Ukija kwenye upande wa ndoa, ndoa nyingi zimeharibika, zile za wasomi. Principle of diminishing return. Kwa hiyo ikiwa utashughulikia na intelligence, mavuno yetu baadaye yatashuka. Tunakuja kwenye spiritual training. Hapo tuna aim kwenye spiritual power. Kwenye spiritual training pekee, nasikiza vizuri. Kwa sababu niko bado natafsiri ile neno definition, what is education na Ellen G. White. Anasema lazima education iwe kwenye physical, iende kwenye mental na iende pia kwenye spiritual. Sasa ikiwa watu watabaki tu wana train kwenye spiritual, hawahusiki kwenye physical, kimwili, hawatoi elimu kuhusiana na akili, bado hiyo principle ita apply kwa sababu iko nje ya definition ya elimu kwa mujibu ya Mungu. Kwa nini? Maana yake grafu itaenda tu juu, aliyosema Ellen G. White. Harmonious development of physical, of what? Mental and spiritual powers. That graph, hiyo graph will keep on growing. Nilikuwa naelezea ile kauli ya education Ellen G. White. Kwa nini lazima iende maeneo hayo? Kwa nini iende hapo? Ni kwa sababu ndio mpango wa Mungu. Elimu lazima ihusu mwili, ihusu akili, ihusu na roho. Kimoja kikipungua, tunakutana na ile kanuni ya kupungua. Haya yote nayafanya hivi ili kila mzazi aliyoko hapa achague atakaye mtumikia. Wala mimi sitakulazimisha. Maana hata Yesu anasema nasimama mlangoni nafanyaje? Mtu akifungua nini ndipo ataingia. Kama Yesu ambaye ni all powerful, mwenye nguvu zote, omnipotent, anaweza kubomoa mlango akaingia, bado anasema nasubiri ruhusa yako. Mimi ni nani? Kazi yangu hapa ni kuleta Mungu anavyosema juu ya Christian education. Hiyo ndio kazi yangu, na wewe na mimi tuko hapa kuifahamu na kujua ya kwamba ikipungua maeneo matatu itakutana na ile principle of diminishing return. Sasa ikiwa ndivyo, tunahitaji zote tatu, mafunzo yanayolenga maeneo matatu. Tuna mtazamo huu, huyo lazima ataendelea kuongezeka mpaka anakwenda kaburini. Huyo anayepata mafunzo ya aina ngapi? Kimwili, kiakili na kiroho, huyo ataongezeka mpaka kaburini ama Yesu aje. Kagua sasa watoto wako, una invest nini na hela anazokupa Yesu.
Kwa sababu watoto hawajui. Na Yesu alisema ole wa dunia kwa mambo ya kukosesha. Ukimkosesha huyo mtoto, Kristo atasema haukumfundisha njia, kweli na uzima. Hii nilikuwa naelezea nini maana ya elimu ya Kikristo. That was definition. Nakupatia dakika moja uangalie unavyowekeza kwa elimu. Na ndio maana dunia itaendelea kuomboleza, kwa sababu wanaosumbua sana dunia ni wale waliowekezwa kwenye intelligence. Hawakuelekezwa kwenye maeneo mengine mawili, na hivyo wakawa na utapiamlo wa elimu. Hakuna mjanja chini ya jua atakayetatua. Hao ndio viongozi wetu wa serikali, wa vyama, wa mashirika, ambao wengi wao wana utapiamlo wa elimu ya kweli. Sisi tutafanyaje kwa hawa walio mikononi mwetu? Kwa sababu hakuna muujiza utakaotokea isipokuwa elimu ya Kikristo. Na elimu hii ambayo ni balanced education haipatikani kwingine, inapatikana kwa kanisa. Nisikilizeni vizuri. Hutaipata hii elimu nje ya kanisa. Ikiwa miongoni mwetu ni mjanja ana mahali pa kuipata, jaribu hiyo akili, ijaribishe tu, alafu Mungu atakusaidia uvune, uone matokeo. Atakuacha hai kwa miaka hiyo, uone ulivyopuuzia akili ya Mungu. Baada ya kueleza hiyo, nahitaji niwaanzie sasa hapo. Education kurasa wa 30. Katika uelewa wa juu, kazi ya elimu na kazi ya ukombozi ni moja. The work of education and the work of redemption is one. Nisikize kwa nini bila hiyo haitwi elimu. Watu wengi wanaposoma kile kitabu cha Mithali 4:13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima. Watu wanafikiri ni biolojia, wanafikiri ni Kiswahili. Hii ni holistic human development, ni elimu inayokava maeneo matatu. Hiyo inayozungumza pale ni Christian education, ni elimu ya Kikristo na sio elimu nyingine yoyote inayoweza kutajwa hivyo, kwa sababu lile neno instruction la Kiyunani ambayo inayotajwa pale ndio hii inayofafanuliwa kwenye education ambayo inahusu na redemption. So the work of education is the work of redemption. Kwa hiyo education ni sawasawa na redemption. Elimu ni sawasawa na ukombozi. So education which does not redeem, that's not education. Elimu isiyoweza kukomboa sio elimu. That's not education. Sasa unaniuliza itafutie jina utakaolipata. Mimi sina hilo jina, lakini katika highest sense kazi ya elimu na kazi ya ukombozi ni moja. For in education, maana katika elimu, as in redemption, kama ilivyo na kwenye ukombozi, other foundation can no man lay than there is laid, which is Jesus Christ. Maana msingi wa ukombozi ni Kristo, na msingi wa elimu ni Kristo. Sasa inakuwaje watu wapate elimu halafu hawawezi kukombolewa na elimu hiyo? Kwa sababu kazi ya Calvary pale msalabani ndio kazi ya darasani. Msalabani hiyo ni shule, ni darasa la ukombozi, redemption. Lakini setup ya darasa linalojengwa hiyo ni kazi ya ukombozi ile. Kwa hiyo education maana yake ni redemption. Redemption ndio nini? Ndio education. Kwa sababu wote foundation ya redemption, foundation ya education ni yeye yule yule Yesu Kristo. Kazi ya elimu watoto na kazi ya ukombozi ni ngapi? Moja. Kwa sababu msingi wa ukombozi, nani aliyetuokoa? Yesu Kristo. Na pia msingi wa elimu ni nani? Yesu Kristo. Nenda watoto, mnisikia? Mwende mzungumze na wazazi wakusaidia kujua shule unayosoma. Kwa hivyo Christian Education ukurasa wa 63. Kusudi la kweli la elimu ni kurejesha sura ya Mungu kwa mwanadamu. Kusudi ambalo ni msingi wa yote ni kazi ya wazazi na walimu kuwaelimisha vijana kusudi hili. Kazi ya walimu na ni kazi ya wazazi kumiti, kukutana na hilo kusudi. Kwa hiyo mimi, kama maandiko yanavyotuhamasisha, tuchukue hatua wazazi. Nenda uchukue hatua, usije ukawa kwenye kundi la waliopuuza. Ndio maana nilitaka leo ni project hapa, ili mtu anaona yeye mwenyewe, ukifika nyumbani nenda urejee. Sasa nakupatia kidogo historia, kanisa hili limefanya nini na elimu hii, kwa sababu kanisa hili linajua elimu hii maana yake nini. Nikupatie historia kidogo, wakati tukiwa tunaitwa Tanzania Union Mission, wakati tulikuwa hatuna union mbili kwa nchi yetu. Wakati 1909 injili inaingia, kufikia 1909 tulikuwa na shule 10 zilizomilikiwa na kanisa. Mimi naweza tu namna kanisa ambalo limehakikisha linaifanyia kazi nuru walionayo. Mwaka 1914, nakumbuka hiyo ni vita ya ngapi ya dunia? Ya kwanza. Wakati tunafikia hapa tulikuwa na shule 50. Shule zilizokuwa zinamilikiwa na kanisa 50. Ulipofika mwaka 1963 tulikuwa na shule 192. Ilipofika 2013 zikabaki shule 25. Swali linabaki, zilienda wapi? Nyie mnajua baada ya nchi yetu kupata uhuru, shule serikali ilipoingia nyingi haikuwa na shule serikali. Kwa hiyo zilitumia zile shule za madhehebu mbalimbali, na sio tu Waadventista, lakini hata madhehebu mengine ya Kikristo ambao walikuwa na shule, serikali ilizitumia. Na mimi nazifahamu shule nyingi za serikali leo ambazo zilikuwa za kanisa. Kwa ndio unaweza ukaona baadaye ilishuka hivyo. Na sasa juhudi ikaanza tena upya ya kuanza kuinua shule, kwa sababu nuru ya kanisa hili tulio nayo, pale ambapo kuna kanisa wawe na shule ya kutwa. Nashukuru hapa Dodoma Kati wana shule Lakini nafikiri mtakuwa mna njozi ya kuwa na shule kabisa. Wakitoka hapo wanaenda wapi? Shule ya kutwa. Wanaenda wanarudi. Kutwa maana yake wasiwe boarding katika level hii na wasiwe boarding katika level ya primary. Ni hatari. Na unajua hiyo ni Mungu ndio ameeleza hicho kitu. Ninajua tunaishi kwenye kipindi ambacho hatuna time. Kwa hiyo tunapenda watoto hao waende boarding. Itakugharimu. Kwa sababu sio mpango wa Mungu. Naeleza Mungu alivyoeleza juu ya elimu kwa kanisa lake. Kwa hiyo utakaa naye mnakutana tu likizo primary. Ambao wakati fulani inakuja likizo umefiwa, umesafiri. Unabaki communicate tu kwa simu. Hujambo? Umenikuta, hujanikuta, tutaonana. Unakuja siku mbili tatu, unafanya mahitaji ya shule, anarudi tena shule. Anatoka anaingia sekondari, ni kwa likizo. Mapenzi yanahama kutoka kwa mtoto, maana hakai naye, kwa mgeni na mgeni, hana mafunzo kabisa. Yule mtoto ndio ameenda, anamaliza chuo anaenda kupanga. Uliishi na watoto wako lakini ulikuwa mgeni kwao. Ulimwelekezaje juu ya jambo hili? Hii ndio ambayo Mungu anataka tuweze kufahamu. Kwa hivyo hivi, kwa bahati mbaya kwenye jimbo letu hatuko, eleze kidogo hapa. Wakati 1963 tulikuwa na shule hizi, waumini walikuwa ni 20,000 pekee, union nzima, nchi nzima ya Tanzania hapa. Lakini sasa hivi union zote hizi mbili kwa tunafika laki ngapi, Pastor? Kwa takwimu ya sensa kipindi kile tulikuwa milioni 5, ingawa walio washiriki, ina maana kwenye sensa watu wanajitaja, wanakumbuka ni Waadventista, lakini kanisani kwa mujibu wa vitabu na kwenye laki kadhaa, kwa hiyo kama 700,000. Kwa hiyo ukiangalia wakati huo tulikuwa na shule hizo, tukiwa na hizo shule tulikuwa ni washiriki tu 20,000. 2013 tuna shule 23 na ilikuwa tayari washiriki ni 400,000. Unaweza ukaona hiyo grafu ukichora inatisha. Na kwa bahati mbaya sana mpaka hata washiriki wenyewe sisi hatuoni haja. Na mimi nakubali huenda pengine hatuielezi vizuri, huenda mpaka tunajivunia sana shule ambazo hazina holistic human development. Yaani mpaka tunajivunia sana shule zinazotoa elimu ambayo haitaokoa, na mpaka hakuna anayestuka kabisa. Lakini tunatoa hela unazihesabu kabisa, 800,000, milioni 1 na ngapi juu, hakuna anayestuka kabisa. Na hii ni hatari kubwa ambayo mimi nilipofahamu jambo hili na familia yangu tulikusudia kwamba primary level hawezi kwenda boarding. Nilipokuja kuhamia hapa shule, tunashukuru kuna baadhi ya washiriki wana shule na tunatia moyo waendelee kuwa nazo na wasiboreshe zaidi, hata basi wapate kuwasiliana na ofisi ili wapate chaplain kwenye wachungaji kwenye hizo shule. Ikiwezekana na makambi yanafanyika pale na majuma mbalimbali. Lakini kitu ambacho ilikuwa naangalia na sisi na familia yangu, tulipokuta shule yote ina shinikizo la boarding primary, tulisema sina mjadala. Baki na shule yako, ni baki na mtoto wangu. Serious. Siwezi fanya mjadala namna hiyo, na nina elimu hii, halafu mtu fulani tu anifiksi kwa shule alionayo na mtoto wangu mimi. Hapana, sipangiwi matumizi kwa mtoto elimu ya umilele. Sipangiwi. Na ndio maana sasa hivi nchi za Wakristo wenzetu kule nchi za magharibi, shule zipo na kila kitu ni karibu bure, lakini hawapeleki watoto kwa sababu ya mitaala iliyokuwa na vitabu vilivyoingizwa. Hivi karibuni serikali yetu imepiga marufuku baadhi ya vitabu, na tena wanasema wamechelewa sana. Mambo yanayofundishwa kwa siri kwa baadhi ya maeneo yanatisha, na sisi hatuko kisiwa, ila tunatoa hela zetu.
Halafu unamuombea kabisa, Mungu akujalie mwanangu ufanye vizuri. Unaomba kwa Mungu yupi? Mungu yupi utakuwa unamkabidhi huyu mtoto hivyo? Na ndio maana wale walio washiriki walio na shule tunaomba wapate elimu hii kichwani, wauingize. Waingize. Hata CTF hapa tunakatazana tupate shule hapa ya sekondari hapa. Ziko kwenye hatua fulani ya mwisho ya kisheria katika ile eneo la Nzuguni. Huenda hivi karibuni tunaweza kutaka kuweka pale shule. Lakini haitoshi, tunaambia makanisa wawe na shule, iwe na shule. Kwa nini hao waweke shule zimejaa? Na tuna wale waumini ambao wana mtaji mkubwa wa kufanya hivyo. Kwa nini wasiweke shule? Waanze hata shule, weke elimu zile, waruhusu hiki na kile. Lakini hatuwezi kuinvest kwa vitu ambavyo vitafungua milango. Na tuna watoto, na tunapofungishwa ndoa tunaomba matumbo yazae. Where are we sending our children? Tunawapeleka wapi? Kwa hiyo hali yetu ni mbaya kwa sasa hivi, ambao tuko kwenye laki ngapi huko juu. Lakini enda uangalie shule, angalau Mara wana shule kadhaa inauridi katika shule, wanazo nyingi pale Mara, lakini NETC angalau, kisema Suji, kisema Chome, kisema Parane, ukija Gitu, kisema Same Hill, ukiendelea ukija Rift Valley ambayo wanatasi, wana Tapsi, nafikiri kuna nyingine kule maeneo ya Masaini. Lakini nini kidogo sisi hapa, ukija hapa CTF ndio hiyo moja tuko nayo tu Iringa, ambayo ilikuwa ya Southern Highland kwa sababu ilikuwa ndani ya Iringa, ilikuwa maeneo yale. Lakini nenda ACT, ukiangalia Kitungwa, angalia wapi unaisha. Sijui kama siki wana shule Caps. Watoto tunazaa zaidi, lakini shule tuna mmoja kama tulikatazwa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana juu ya jambo hili ambalo linatuhitaji. Na hili nalileta kwetu sisi watu wa hapa kwa njozi ya kuwa na hii baby class, baby care, sijui whatever, njozi ya kuwepo na primary, hatimaye na sekondari, magari yanapeleka yanafanya. Tunashukuru kuna shule pale ya kanisa Kana Tanga ya Waadventista wa Sabato, na pale ni maeneo ambayo ya dini fulani imesheheni, lakini wana watoto wengi pale, ndio wanaoongoza ibada, ndio wanaojitoa, wanaofanyaje, na ina magari ya day inafanyaje hivi na vile. Why not Dodoma Central? Na sisi tunaosali hapa tuna watoto, lakini we are comfortable kabisa. Wahudumiwe kule, wapewe elimu kule, halafu sisi tunaenda mbinguni. Hii hali inahitajika kubadilika. Inahitajika kubadilika. Inahitajika kubadilika. Hii ndio picha tulionayo. Na kwa sababu hiyo, fungua katika kile kitabu cha, imebaki slide moja tu sasa, alafu namaliza. Nataka niingie uone kile ambacho Ibilisi anataka kufanya isiwezekane. Kwa sababu hili sio jambo dogo tunapozungumzia habari ya Christian education. Kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 8. Tulisoma ile sura ya 10, lakini tutakuja kurejea. Nenda sura ya 8. Wakati Mungu anakomboa taifa lile kutoka kwa Farao, hiki ndicho Ibilisi alichotaka kufanya kupitia Farao. Na ndugu zangu, sikiliza vizuri hapa, naomba msikilize vizuri. Na hajawahi badilika Ibilisi, anatumia mbinu hiyo hiyo. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 8, soma mstari ule wa 26, 25 hadi 27. Angalia kwenye lile pigo alipokuwa pigo lile la inzi flies, ambapo ni pigo la 4, kwa sababu Mungu alipiga mapigo pale, mapigo 10. Lile la 4, Ibilisi alipoona hiki akaleta akili moja, na ilikuwa ni hatari sana. Hebu nenda katika kitabu hicho cha Kutoka sura ile ya 8 na ule mstari wa 25 hadi 27. Hebu soma msomaji.
Farao akawaita Musa na Haruni, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
Akamwambia, maana agenda ilikuwa ni kwamba Mungu alimwambia katika mlima wa Sinai, alimwambia Musa, nenda uwaambie watoke na tuonane Horeb. Kituo cha kwanza watakupiga kambi Israeli ni Horeb. Farao anasema, mfanyie Bwana ibada wapi? Stay inside.
Mfanyeni Mungu wenu ibada hapa hapa nchi ya Misri. Na ndio maana unaona kwa nini Yesu anakazana, anasema ninyi sio wa ulimwengu huu, you are not of this world. Kwa sababu mimi sio ulimwengu, ninyi mko hapa kwa kusudi tu la utume. Ndio Yesu anasema, Baba uwalinde na yule mwovu, maana nimewatuma kwa kazi ulionipa. Wako kwa sababu ya utume. Ibilisi anasema, sikiza Musa, anamwambia Farao, nawapendekezea msiondoke kwenda kule Horebu, ninyi mwabuduni Mungu ndani. Stay inside. Ilikuwa ni step ya kwanza iliyowataka Musa na Haruni wa compromise, wafanye maridhiano. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Musa. Kauli ya Musa ilibaki vile vile. Soma msomaji.
Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu, na hayo machukizo ya Wamisri.
Akasema, ndio.
Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe?
Aha. Kwa sababu ng'ombe wa Misri ni Mungu. Sasa sisi ibada yetu inatoa kafara ya wanyama. Hivi kwetu tutachinja haya wanyama ambao kwenu ni machukizo, msitupige kwa mawe. Sisi tunataka tutoke. Musa akabaki na kauli ya Mungu, hatumwabudu katika nchi hii. Na hii, sikiliza ndugu zangu wapendwa, usisahau sisi sio wa ulimwengu huu. Usisahau, mingling with the society does not mean we are of this world. Kuchangamana na jamii ya dunia hii haimaanishi sisi ni wa dunia hii. We are not. Tunachangamana kwa sababu ya utume, but we are not of this world. Wakati fulani Waadventista wanasema hatuwezi kufanya, hatuwezi kuepuka, unajua sisi ni sehemu ya ulimwengu. Ni sehemu ya ulimwengu kwa sababu ya utume, lakini si kwa sababu yanayofanywa na ulimwengu. Be aware. Huwezi kumwabudu ndani ya nchi hii. Musa alikataa. Haya ya pili, soma mstari wa 28.
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende, ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana
Kasema nitawaruhusu mwende. Aha. Ndio. Not too far. Nimewaruhusu msiwe ndani, lakini nendeni, msiende mbali sana.
sana.
Maana yake stay near us. Kwa hiyo Herode ni mbali kule nani Moabu kule kwenye mlima wa nani wa Sinai ni mbali. Msiende mbali, kaeni tu karibu. Maana yake between Egypt and Horeb, stay between. Ibilisi ni wajabu sana. Na unajua Pastor Ndola, unajua Ibilisi ni wajabu sana, anaweza akatufanya tukakaa between, katikati ya Misri na Horeb. Na ndio maana tunaonywa siku zote kwenye ulaji, unaweza ukajikuta unakuwa katikati. Kuna vitu unachangia kutoka Misri na kuna vitu unachangia kutoka Horeb. So you are between. Kwa nini? Niendelee kuwaona, muendelee kuwa subjects wangu, wateka wangu, msiwe nje ya kuwafikia kwangu. Na alijua mkiwa karibu mtaendelea kuathirika, akili itaendelea kubaki na mtafanya business na hapa mwisho mtarejea. So don't go too far. Musa akasema tunakwenda. Haleluya. We are to go non stop mpaka Horeb. Hatuwezi kuwa karibu. Ilipokuja pigo la nzige, akachange tena mbinu. Kutoka sura ya 10, soma ule mstari, ndio ile fungu tuliyosomewa hapo, ule mstari wa 8 wa 9. Farao akawaita akawaambia, kweli mnaondoka, mnakwenda na nani? Musa akasema, nenda na watoto wetu moja sina wa nani. Akaorodhesha hilo fungu tuliosoma ambayo mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 10 na wa 11 soma. Farao akasema hivi.
Lakini akawaambia,
Farao akawaambiaje?
ehe, Bwana na awe pamoja nanyi,
Mimi nimekubali Mungu wenu awe pamoja nanyi,
Kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu.
Nitawaruhusu mwende.
Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu.
Huko mnakoenda kuna uovu huko mbele.
Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima,
Watu wazima tu ndio muende.
mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
Mwende mkamtumikie Bwana.
Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Hoja yake ni nini? Safari hii nendeni, nimekubali. Mmekataa kumwabudu ndani ya nchi, sawa. Mmekataa kuabudu mkiwa karibu, sawa. Sasa nawakubali, nendeni tu watu wazima. Uko mbele kuna hatari kwa watoto, wataathirika. Eti leo Farao anawatakia watoto vizuri sana kuliko Mungu. Na ngoja niwaambie hivi, unaweza ukafikiri ni Farao peke yake. Kwani ni wazazi wangapi wa Adventista wanaoona shule za kanisa kuna hatari zaidi kuliko shule zingine? Ukitega sikio ukasikia wazazi wa Kiadventista mara waseme ada, mara waseme hawapati division 1, mara wafanye, maana yake kuna hatari huko nikipeleka mtoto. Kwa hivyo nendeni tu watu wazima kanisani, mfanye uinjilisti, mjenge kanisa, mfanye hiki na kile. Watoto tuachieni, bakini hapa, ninyi nendeni. Na wasikiliza, watoto wanapobaki, nani mwalimu wao? Ni Misri. Curriculum yake ni nini? Ni ya Egypt. What will be their fate? Nasikiliza, anayelea mtoto ndiye anayelea kanisa. Wanaofundisha wale watoto ndio hao watakao shepu kanisa hili baadaye. Halafu kesho wasema watu ni watu vigumu, hawasikilizi, hawamchi Bwana, wakati tuliwaachia watu hao walee watoto wetu. Tunatazamia kanisa liweje nini, lifanye nini kesho? Maana hao ndio waliokuwa kwenye nyumba zetu, walijua habari ya mwongozo, walijua habari ya adventure, walijua habari ya idara ya watoto, walijua habari ya watafuta njia. Kweli wana hizo skills, wana education, wana intelligence, lakini bahati mbaya hawana spiritual nurturing. Hao ndio watakuwa wazee, watakuwa wachungaji, viongozi wa jimbo na hiki na kile, watu waliolelewa na walimu wa Kimisri. Angalia vile ili kanisa itakavyokuwa na hali mbaya, na uone jinsi ambavyo watakaojitoa kwa Yesu miaka ijayo, kazi yao itakavyokuwa mbaya, ngumu mno, kwa sababu ya wazazi fulani wa sasa hivi walioamua kulifanya hivyo kanisa kwa kulilizi watoto wao wabaki Misri. Hautabaki salama. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu Yesu alisema akiwa na msalaba anaenda Kalvari, akawaambia wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu, maana kama wanafanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Alieleza mama, mnanilia mimi? Hawa walionyoosha mikono na kupaza sauti asulubishwe, asulubishwe, walikuwa watoto mikononi mwa wazazi wa kipindi kile. Kwa kuwa hawakulishwa kiroho, hawajui mapenzi ya Bwana, leo wanasema asulubishwe, damu yake iwe juu yetu. Kwa hiyo anawaambia, msikilize kina mama, hawa wote watu wazima wanaoshauti leo ni makosa ya wazazi wao. Na Yesu alisema siku zinakuja watakapoiambia milima tufunike, tustiri. Si kwa sababu walikuwa wazinzi, hapana, walikosesha watoto wao na watoto wakapotea, na wao wazazi wao. Siku Yesu anakuja watakimbia uso wake. Kanisa lina kilio na jambo hili, lina washiriki ambao hawajali utume wa kanisa kwa kuruhusu watoto wao wawe mikononi mwa Wamisri. Halafu wanasema wana utume, wana shauku ya utume. Which mission? Utume gani huyo mshiriki anao? Upi? Upi yuko nao? Utume upi yuko nao? Kama tungelijua, tungelisimama imara.
Ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo Farao akasema, nendeni watu wazima, tuachieni watoto. Ilikuwa ni third stage of compromisation. Musa akasema hawabaki watoto. Anayelea watoto ndiye anayelea taifa, ndiye anayelea kanisa. Lakini alijua tukibaki na watoto wataenda tu kimwili, akili zao zitakuwa Egypt. Hakuna mzazi anayekwenda halafu aache. Kwa lugha nyingine, watarudi. Alitaka dhamana ya kurudi, maana wawezi kuacha watoto halafu wasirudi. Na alijua kabisa hayo yote, na Mungu anachosema ni hivi, mzazi yeyote anayekwenda, nitakwenda, kama kauli ya utume ilivyo, anayejihusisha hawezi acha watoto Misri. Hawezi. Kwa nini? Ukiwaacha utakuwa kanisani kimwili na kiakili. Spiritually you are not. Na ukweli ni huu, you are not going. Kwa sababu watoto watakuvuta koti. They will draw you back. Hautaweza kwenda. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na ndipo hizi mbili za mwisho zilikuwa ni hatari sana, maana ni ya kuacha watoto. Na bahati mbaya mimi na wewe tusipoangalia tunaonekana kwenda kanisani, lakini tumeacha watoto Misri. Hao ndio watakaokutana na principle of diminishing return. Wale wanaotakia ustawi wa kanisa wanaangalia mpaka na walikopeleka watoto. Wanamtolea mtoto elimu kanisani, nyumbani, lakini inapokuja elimu inayojumuisha biolojia, kemia, Kiswahili, historia, wanajua wanataka pia inayohusisha maeneo matatu: harmonious development of physical, mental and spiritual power. Lazima wakague kama hiki kitu kinapatikana hapa, alafu ndipo waseme mwanangu atasoma hapa. Hii ndio hoja mbele yetu. Na ile ya nne ndio ule mstari wa 20, sorry, mstari wa 24 na 26. Soma.
Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana.
Akamwambiaje? Sawa. Ndio.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe.
Naona hiyo stage yake. Alisema nimekubali. Nendeni na watoto, lakini acheni mali zenu Misri. Leave you are safe. Leave your business in Egypt. Leave your treasure in Egypt. Na Musa alisema habaki hata ukwato. Haleluya.
Amina.
Hakibaki kitu. Ngoja niwaambie siri kwa nini. Sikiliza ndugu zangu wapendwa. Kama wale watoto wako Misri, lazima hiyo fedha itaenda Misri. Ndio mnanisikia ninachokieleza hapo? Inaenda kwa njia ya ada, inaenda kwa ajili ya kuchangia maendeleo. Yaani unachangia maendeleo vizuri kwa hela yako, kwa kupeleka yule mtoto kwenye shule hizo. Your money, you are safe, your business will also go there. Na ndiyo hiyo unaomba kila siku, Mungu tupatie afya, tukafanye kazi, nifanye hiki. Akikupatia portion of that money zinaenda kubuild schools of Egypt. Nataka uangalie jinsi ilivyo pana. Na Farao alisema nendeni na watoto. Sasa mtuachie business yenu hapa, mwachie makampuni yetu ya biashara hapa, msiondoke na mifugo. Musa akasema hakuna kitakachobaki. Hilo fungu linaendelea, liache tu kulisoma. Hatuachi kitu chochote. Na ndio maana unaona kwa nini watu wanapoambiwa kwamba kama haiwezi kuonekana kwenye utume, kuna mahara zinaenda, zimebaki Misri. Tunapoambia watu wa Mungu waaminifu wa zaka na sadaka, wanafikiri ni kwa ajili ya mchungaji Semba. Tena wengine wanafikiri ya kwamba ni ili wapate mshahara. Na mimi wanawaambia siku zote, mimi sio kilaza, wala silali kwenye pua ya mtu.
wala kwenye koti yako. Wewe umenifahamu hivi juzi na huko nyuma ndio uko unanilisha wewe. Acha mzaa. Tunaeleza hili kwa sababu ni Mungu ndiye anayesema. Lakini usipojua unaacha zaka, unaacha sadaka, unaacha mali zako Misri. Usijue ni technique ya Ibilisi. Leave your treasure, leave your safe, leave your business in Egypt and you must go. Wewe nenda, tuachie hela. Na watu wanafikiri ya kwamba wanaweza kuingia ndani ya safina na wameacha hazina nyumbani. Ni mbinu ya Ibilisi ya miaka mingi iliyopita. Mimi leo nazungumzia vinavyoambatana na jambo hilo. Ndio maana nikaeleza hapo inside, stay inside. Aliposhindwa hilo, don't go, not go, not too far. Aliposhindwa akasema leave your children, maana mtoto ni mtaji, mkiniachia nina guarantee ya kuwarudisha. Halafu lakini mimi ndo tawatrain, kwa hiyo nitakuwa na Waebrania ambao ni wa Misri. Leave your children. Waliposhindwa akasema tuachie hazina. Katika maeneo haya manne, kauli ya Musa ilibaki, kila kitu tunaenda nacho. Haleluya. Fanyeni maamuzi na mimi nifanye maamuzi ya kuondoka na kila kitu. Iringa Adventist ina challenge moja inayozalisha nyingine. Ile shule sio ya muda mfupi, lakini imekuwa na changamoto kubwa, kwa sababu mpaka tunavyozungumza wanafunzi ni 80 na kitu. 80 na kitu. Wale walio na shule wanajua huwezi kurani shule. Una walimu, una watumishi wengine maofisini, unazungumzia katibu mahususi, secretariat yao, unazungumzia habari za accounts, mambo accountant na wengine, unazungumzia mlinzi, unazungumzia nani, kuna bili za umeme, kuna kitu gani, unazungumzia chakula cha watoto. Huwezi ukarani shule na wanafunzi hao. Na kitu ambacho ni cha ajabu sana, pamoja na kwamba wana shida hiyo kubwa, kwa sababu mshahara ni mdogo, hivyo hawawezi kutegemeza utume kwa kiwango kile cha watoto wachowataki. Matokeo yake wale watu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, na Mungu anajalia juhudi yao. Hata wale wanaoingia kwenye mtandao, pamoja na huyo shida walio nayo kiuchumi, bado wana division 1, wanapata division 2 na wanaishia 3, tena watu wawili. Na wengine wanaenda hata mshahara hawana, ile shule hamna chochote. Mimi nikawa najiuliza ni nani anayetufanya hivi? Ni nini kipo? Akili yangu ikanituma. Alianzisha shule hizi kwa maelekezo ya neno la Bwana alikuwa ni Nabii Samueli. Ndiye alianzisha shule Gilgali, alianzisha shule Yeriko, akaweka Betheli, akaweka Yordani. Akazianzisha ili watoto wale wawe trained, ndio unaosikia wana wa manabii. Zile shule zinaitwa School of Prophets, ili wawe trained waweze kukabili upepo wa uovu wa kizazi chao. Samueli alikufa, yule kijana wa Hana aliyeomba Mungu nipatie mtoto alafu nikuachie umtumie kwa ajili ya kazi yake. Na kweli alifanya kazi kubwa zamu yake mpaka anaenda kaburini. Shule hizi zikaendelea. Wakati wa nabii Elia, ndio kipindi ambacho Ahabu na Yezebeli wameharibu shule, zimesafa kweli kweli. Elia analeta matengenezo, anasimama mpaka dakika yake ya mwisho. Elia kituo chake cha mwisho siku ile anapaa, alianza akapita kwenye zile vituo vyote vya zile shule za manabii, akiencourage walimu wa zile shule na wanafunzi wanaosoma pale. That was the point of departure. Baada ya kutoka kwenye zile shule ndio wanakutana na mto Yordani, wanavuka, kisha anamwambia sasa, omba unalotaka nikupe. Kituo chake cha mwisho Elia, Mungu alimuongoza akaimarisha zile shule, na ndio ilikuwa vituo vyake vya mwisho kuvisit, ilikuwa ni shule. Pale ndipo Bwana alijitengenezea watumishi. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa hao. Kweli nilisoma, nilienda Alliance, halafu nikafukuzwa shule. Wao usiniulize kwa nini nilifukuzwa. Nilikuja kujua baadaye.
Maana huenda nisingefukuzwa nisingelikuwa hivi nilivyo. Maana nilikuwa sio wa kawaida. Ibilisi nafikiri naye akawa anajivunia kunitumia. Wewe mtu analala usiku mmoja mabweni manne. Anatandika kitanda chake double decker juu, maafa analala kama vile, afu anahama. Anatafutwa na form 2 na nimekataa kujisalimisha. Nilipofukuzwa shule nikakaa, baadaye ndio nikaenda Bwasi mwaka mwingine. Na ni Bwasi nilipokutana Injili na kubatizwa. Na ni shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mara Conference. Kwa hiyo nimewekwa kuwaambia waumini, kuna waumini wenzetu ambao Mungu ameweka pale, lakini ndivyo wanavyoishi sasa kwa muda mrefu. Jimbo linafanya sehemu, lakini hawawezi namna ya kufanya. Kile kinachotoka hapa Dodoma Kati, kinachotoka Msangalale, kinachotoka wapi, sio chote kinachobaki, kina mgawanyo wote kisera, kinachoenda union, union nao wabaki nayo yote, wanapeleka hivyo mpaka JC. Kwa hiyo kinachobaki hapa nacho hakiwezi. Ingekuwa jimbo lina kiwango kikubwa cha fedha, hii issue usingesikia. Lakini ninyi wenyewe ni mashahidi. Takwimu za uwakili pia zinaeleza waaminifu ni asilimia ndogo kwa kila kanisa. Na ndio maana sio tu upande wa jimbo, hata jimbo kuu nao mambo makubwa ya kiutume wanaoshindwa kuyafanya kwa sababu ya kinachotoka kwenye majimbo madogo, kwa sababu ndicho kinachotoka kwenye makanisa mahalia. Ningewaeleza takwimu ya watu wanaoingia pale wanaobatizwa, takwimu ya wanaoingia pale ambao wanatoka wazazi wao walikuwa hawawezi kukaa nao, wanafurahi kukaa pamoja nao, lakini wanafanya kwenye shughuli hiyo. Ndio maana tunahitaji hii fedha, ni fedha ya utume na ni shule ya jimbo hili yako na ya kwangu. Mimi hapa leo nazungumza ni mtumishi hapa, lakini si kwamba ni ya kwangu ya familia, ni ya Kristo. Kama ambavyo mchungaji Kaniki sio anaye own jimbo hili, ameitwa asimamie utume kwa jimbo hili, sio ya kwake na wala sio ya kwangu, sio ya mchungaji Ndora wala mzee wa kanisa aliyoko hapa, ni ya Mungu, na sisi wote ndio tunaoitwa kwa shule hiyo. Halafu tusipoona hiyo nia tunafikiri ni watu wa Iringa. Ni shule ya Yesu iliyoko Iringa, na iliwekwa kule kipindi hicho ikiwa Southern Highland, imekuja kwetu ikiwa na hali hiyo ngumu, na hatuna nafasi ya kufumbua makaburi. Ilikuwaje? Kwa nini watu binafsi waanze shule halafu waongeze shule? Ya kwetu ina miaka hiyo yote iko hapo, ilimekwisha fanyika, vikao vimeshafanyika, na hapa tuko kwenye the way forward. Kuna mambo ambayo yanafanyika kwa sasa. Zungumza vizuri basi, ombea hito basi, kwa sababu utume wa Yesu uko kwenye shida. Na unaweza kusema mbona ni shule yetu tu? Sio hivyo. Hizi shule za manabii pia, ninyi mnaelewa kipindi cha Elisha, kile kisa cha matango poli, yule aliyeenda kuchuma walikuwa ni wanafunzi wa shule ya manabii. Hiyo ni Wafalme wa Pili sura ya 4. Na kwa sababu kuna njaa wakaenda kipindi cha Elisha. Mimi najiuliza mpaka leo, ni shule ya manabii, lakini pia walikuwa na njaa. Kile kisa cha Naamani na ukoma uliokwenda kwa Gehazi, Gehazi akatamani vitu, akasema wana wa manabii wamekuja baada ya kuondoka, wana mahitaji ya hiki na kile. Ni kweli kulikuwa kuna mahitaji, ila alisema uongo kwa ajili yake mwenyewe, lakini kwa shule ya Yesu, na bado ina scarcity of food ndani ya Biblia. Kwa hiyo hatuwezi kushangaa adui anafanya anachokifanya, lakini hatuwezi kukubali utume uharibike. Ni shule hizo hizo kwenye ile Wafalme ya Pili sura ya 8, kile kisa ambacho tunakisoma cha shoka iliyodondoka. Hoja ilikuwa ni hii: Elisha umekuja hapa, tuko wanafunzi, lakini eneo la kulala halitutoshi, scarcity of dormitory, na iko ndani ya Biblia na ni shule za manabii. Ndipo Elisha akaandamana nao kwenda kukata miti, shoka nayo ilikuwa la kuazimwa na likadumbukia. Alafu leo bado watu wanashangilia ugumu wa shule hii, wanaushabikia uendelee kuwa hivyo. Hii sio mara ya kwanza. Kazi ya Bwana imepenya kwenye ugumu na uzito, lakini imeendelea kusimama. Mungu ameinua watu wakati wa Elisha, wakati wa Eliya. Hao ndio waliosimama kuhimili upepo wa mbisho wa uovu. Huu ndio wito kwa nini niko Dodoma Kati. Kwa hivyo hela inahitajika, wale watu waweze kula. Hiyo ni wito wa kwanza. Wa pili ni kwa sababu ya sisi ambao tuna watoto. Ile wiki ya tarehe 11 mwezi wa, nilikuwa kule Kiteto, tulikutana kule. Nilitoa wito katika swala hili.
Wazazi ambao wana watoto wanaoenda sekondari form 1 mpaka form 4, tuna shule ya jimbo hili. Na nashukuru alitoka wazazi 11, na mpaka ninavyozungumza tayari mzazi mmoja ameshapeleka mwanafunzi. Ikiwa utapeleka mwanafunzi kama ni taaluma, wanafanya vizuri bado. Ngoja niwaambie ndugu zangu, kama wanafanya hivyo katika hali ngumu kama hiyo, maana yake wanachofanya juhudi ile kubwa, Mungu anaweka tu mkono wake. Kwa sababu kama shule iko chini namna hiyo, utapata wanafunzi ambao wengi sio ile fast learner, utapata ambao ni slow learner, walio wengi ni wazazi ambao wako very committed, apeleke katika shule ambayo kwenye CV zinazojulikana hazijulikani. Kwa hiyo ina maana asilimia kubwa wanafunzi ni wale ambao wanajifunza kwa kuvumilia, lakini wanavyotrain mpaka wafike pale. Sisi watu tunapoangalia matokeo ni 1 tu zote, sijui ni 2 zote. Nenda uangalie zile shule, wana mchujo. Hawabaki na wale watoto wanaopokea taratibu, wanataka tu wale wanaopokea kwa haraka. Alafu unasema hawa watu wanafundisha vizuri, wana krimu ya watoto. Leo ile Iringa haina krimu ya watoto wote, wanakuja kama wanavyokuja, wanawanacha, wanawatrain na Mungu anaweka kibali, wanapata division 1, wanapata division 2. Ndio maana Sabato ya leo una mtoto wa level ya O level, ukimpeleka yule mtoto pale na ada unayotoa, unategemeza utume wa shule ile. Yule aliye na fedha hana mtoto ama ana mtoto, lakini anatoa ile fedha, itasaidia kuitoa pale shule iliko, na tunaamini Mungu ataisimamisha kazi yake pale. Ndio maana wito huu uko kwetu hivi leo. Kwa hiyo tutatoa hiyo sadaka. Unaweza ukawa upo hauna sasa. Na mimi najua sabato iliyopita kwa kazi kubwa mliofanya na taifa tumesikia, lakini bado kile ambacho Mungu anaweza akasema na wewe unaweza bado ukafanya. Inaweza isiwe leo kama huna, lakini ukafikiria kuja kufanya, bado utatumia tu kanuni taratibu hizo hizo, utaandika, utaandika ni Iringa itaenda. Ila hii ndio agenda Yesu anayo kwa watu wa CTF jimbo zima kuhusiana na utume wa ile shule. Lakini wito wa pili ndio huo, ikiwa una mtoto anayeweza kusoma form 1 mpaka form 4 na unafikiria kutia huo utume sio tu kwa fedha, lakini kwa mtoto kwenda pale kwa ajili ya umilele, lakini hiyo ada itakuwa imeongeza. Mchana huu wa leo waimbaji wanapoimba tutatoa sadaka hiyo. Lakini wakati huo ikiwa una watoto hao na unaomba Mungu akusaidie utoe mtoto wako umpeleke kwenye ile shule, wakati wanaimba ninyi pia mtatembea hapa, taomba kwa ajili yenu. Waimbaji karibuni, mashemasi mkiwa na hivyo vyombo, tutatoa sadaka, lakini wale ambao hawataishia tu sadaka, wana watoto wa O level form 1 mpaka form 4. Kwa hivyo Bwana atujalie. Lakini wale wanaosema Mungu nisaidie, nisaidie kutegemeza utume kwa ajili ya elimu ulioiweka kwa kanisa hili, simama pale ulipo tunapoimba, simama pale ulipo. Wale wanaosema Yesu tusaidie kuishi kulingana na elimu hii, simama pale ulipo.